Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku nitaimba. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya.
Kwa ajili yako ambayo pata neema ya kufika mahali hapa. Mimi naitwa Eliasafi Mathayo, ni mtumwa wa Yesu Kristo. Kazi yangu ni kuhubiri Injili ili watu wanapomaliza maisha yao duniani waishi na Yesu milele na milele. Amen. Ninatoa pole kwa wafiwa, mtumishi wa Mungu Dismas, mkeo Happy amelala na yuko kwa Bwana. Pole kwa mama mzazi wa Happy. Mara ya mwisho nimekwenda Heru Juu kuhubiri Injili, nililala kwenye nyumba yake. Ninakuona leo katika machozi, lakini Mungu ataendelea kukutunza. Namwona kakake Happy, ndugu za Dismas. Bwana wafariji, na kwa kuondokewa na Happy mzidi kuwa na umoja na upendo. Naomba niseme haya ya awali na kisha nitapata nafasi kwa sekunde 30 watumishi wa Mungu watusalimie. Na wakati watumishi wa Mungu wanatusalimia, ikiwa kuna watu ambao wana shukrani maalum, hasa kama kuna kikundi ama vikundi, basi kwa mchungaji msaidizi anaweza akasaidia. Ningependa kwa nafasi hiyo hapa tamke neno la shukrani, na baada ya vikundi hivyo nitatoa nafasi kwa familia waweze kusoma historia fupi ya marehemu ama wasifu wake. Ndipo nitakwenda kwenye neno la Mungu. Amina. Tunapomaliza neno la Mungu, tutaaga na kuelekea mahali ambako mwili huu utawekwa. Naomba niseme jambo hili ya kwamba Happy amelala katika Bwana, lakini naomba nitamke pia ya kwamba Happy aliona mauti yake, aliiona na aliniambia hivyo. Nilipokwenda kumwangalia hospitali siku hiyo jioni, nilikuwa na wazee wa kanisa, Mwinjilisti Fred, Christina, mwenyekiti wa wanawake, mwenyekiti wa chumba cha maombi na waimbaji kadhaa, na Alitoka nje tukaomba na nikaondoka na mwinjilisti. Lakini nilipofika Bunju na nilikuwa na simu ya muda mrefu kama saa nzima hivi, simu zinapigwa zinapigwa, nikaambiwa Happy anataka urudi. Kaongea naye, kwa nini nirudi? Anasema naomba unisaidie kwa kuwa ulivyoondoka niliambiwa nifanyie operation na mimi sitaki. Ukija kuomba madaktari labda watakusikiliza. Kwa hivyo nikageuza gari karibia Bunju, nikarudi tena. Akaenda kuwatafuta matabibu, akasema baba amekuja. Dokta anaitwa Dr. Emmanuel. Tukaongea naye, mimi Dr. Emmanuel na Happy. Happy anasema siko tayari. Kwa nini? Muda bado na mwili wangu hauna uchungu. Hapa nilikuja kwa ugonjwa mwingine. Kwa hivyo nilivyoongea na Dr. Emmanuel akisema wewe ni mchungaji na mimi hata kama ni daktari, mimi ni mtumishi. Sasa kama amekuita ili uje utuombe kwamba yeye hataki tunachotaka kufanya sasa, mimi siwezi kuzuia. Sasa akaniambia hivi, Dr. Emmanuel, acha Happy aende, alafu mimi nitampigia simu. Akasema ama tarehe 19, yani leo, ili nifanye kila kitu. Nina zamu ya masaa 24. Kwa hiyo tarehe 16 na masaa 24 nitakuwa tarehe 19 na muda wa kutosha, na tarehe 22 na masaa 24. Lakini nikifika tarehe 19 nitakupigia umwambie mtoto wako aje. Kwa hivyo tukaondoka. Na kisha nadhani siku ya pili, nadhani daktari yule aliwaambia no, nimemwambia nitampigia. Kwa hivyo akarudi nyumbani. Na wale tulikuwa nao nadhani watakumbuka hili. Kwa hivyo hakutaka kabisa. Tena anaongea kwa kutetemeka kwamba no, no, no. Basi jina la Bwana libarikiwe. Mtu aliyeipigania imani, mtu aliyesema kweli, mtu aliyewatunza na kuwahudumia wachungaji, mwenye maono. Nachoweza kusema wakati wake ulikuwa bado. Kwa ananiambia, nasema askofu, mwakani na mimi nitaanza masomo ya theolojia ili ninapohubiri Injili nihubiri kweli ya neno la Mungu. Haleluya. Ya tusikie neno faraja ni salamu. Kwanza tuanze na mtumishi wa Mungu mchungaji na askofu mkuu wa PCCT. Are the C3 or 2? The 3, the 2, 2 C's, PCCCT. Makofi kwa Yehova wakati Askofu Fredrick anasimama. Karibu.
Watu wa Mungu wote, Bwana asifiwe. Mimi niwape pole kwa tukio hili zito sana ambalo limetuangukia. Kweli tunaelewa ni ngumu sana kupokea kitu kinachoitwa msiba, hasa kwa mtu ambaye ni wa karibu sana kwako. Lakini kama Wakristo tunabaki tunafarijiwa na neno la Mungu na lile taraja ambalo tunalo kwamba ndugu yetu hajapotea kabisa, iko siku tutaonana. Ningependa nitoe pole nyingi kwa kanisa la PMC. Poleni sana. Pole sana askofu, pamoja na washirika, wachungaji, viongozi wote kwa ujumla, lakini na familia yake, mgane na watoto, Wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, hata majirani na wote tuliomfahamu Happy, kweli kila mmoja anaweza akawa na la kusema katika hali ya majonzi, lakini mimi niseme poleni sana. Happy amelala. Na mimi si hata kama huko mitaani nimekuwa nikisikia tu watu wa kawaida wanasema huyu kamtumikia Mungu, alikuwa ni shujaa, amesimama akifanya kazi ya Mungu pale PMC. Na mimi sioni kigugumizi kusema ni shujaa amelala. Shujaa wetu amelala. Na hebu tushike yale maneno Yesu aliyosema, tubaki tunajililia wenyewe sasa. Tupate neema na sisi ya kuimbiwa namna hii kwamba nenda salama. Kuna wengine ambao watakuja wafe kifo kibaya, watakosa hata watu wa kuwaimbia. Namna alivyolala shujaa huyu ni faraja kwetu, na niombe na sisi wa Kristo tujitie nguvu ya kwamba iko siku tutamuona. Mungu awabariki. Amen.
Amen. Asante sana Askofu Dr. Frederick. Ni heshima yangu pia kumleta kwenu Askofu Dr. Mwasumbi wa kanisa la Neema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine ni ngumu, ndio maana ameni sio nyingi sana, kwa sababu ya tukio lenyewe lilivyo. Halifanyi watu wafurahi, na nadhani sababu zipo. Lakini nianze tu kwa kusema pole askofu wangu pamoja na kanisa, na pole wazazi wa pande zote na ndugu wote wa karibu na marafiki zake na marafiki zetu wote. Tutiwe nguvu na Mungu aliye hai. Nilichoshangaa tu kwamba wakati askofu anasema kwamba muda ulikuwa bado, mimi nikiwa na tafakari nikasema nikipewa nafasi ya kusema nina jambo la kusema. Sasa nashangaa ametangulia kusema. Nataka niseme kwenye mkutano huu. Kwenye maandiko anasema heri wafu wafao katika Bwana. Kinachofurahisha kwa binti huyu, tunamuita binti kwa umri wake, ana heri kwa sababu amekufa au amelala katika Bwana. Kwa tunayo matumaini kwamba siku moja tutaonana naye. Injili iliyobaki kwetu ni kila mtu aone atalalaje. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Baba Askofu Mkuu Mchungaji Ezra Enoch Mtamya ametuma salamu za pole. Ametuma salamu za pole kwa kanisa, salamu za pole kwa Dismas, familia yako, kwa ukoo wa Gwembe, kwa baba na mama mzazi wa Happy. Amekuwa ni mtumishi ambaye aligusa hata ofisi kuu kwa maana ya huduma yake. Kwa hivi nitakupa salamu hizo baadaye. Haleluya. Naomba wakati huu Sinai Singers waje kuimba nyimbo na kisha nitakwenda kusema neno la Kristo kwa ajili yako mchana huu wa leo. Mama Askofu, karibu wasalimie makutano hawa. Huyu ni mke wangu. And please, the Sinai Singers, wakati Mama Askofu anasalimia, basi karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa kila aliyehudhuria msiba huu.
na moyo wako wa kujitoa kushikamana kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu dada yetu Happiness Dismas. Pili, niseme kwamba pole kwa familia na kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa. Makuhani wa Mungu, poleni sana na tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tatu, ninaomba kila mmoja asimame kwenye nafasi yake katika huduma ya Mungu kama alivyosimama Happy, ili siku za mwisho tukamuone Mungu aliyetuumba. Poleni sana.
Amen. Sinai.
Moyo wa mwanadamu hubeba mambo mengi, kila litokalo katika moyo wa mwanadamu huanza katika ulimwengu wa roho, ndipo unadhihirika mwilini mwa mwanadamu.
Imeandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 21 inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya mabaya,
Wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya,
Kutoka ndani ya moyo wa mwanadamu.
ukorofi, hila, ufisadi, kijicho,
Kutoka ndani ya moyo wa mwanadamu.
matukano, kiburi na upumbavu.
Kutoka ndani ya moyo wa mwanadamu.
Jambo la muhimu mwanadamu kuliko yote.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo mwanadamu.
Uyalindayo mama, linda moyo, linda moyo,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo mwanadamu, maana ndiko zitokako
uyalindayo mana chemchemi,
chemchemi za uzima, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
mana
Sikio lako lijazwe na maneno ya hekima, macho yako yapendezwe na utakatifu.
sikio lako,
Sikio lako lijazwe na maneno ya hekima, macho yako yapendezwe na utakatifu.
macho yako,
Linda moyo wako kwa kuwa imeandikwa, heri wenye moyo safi, hao watamwona Mungu. Linda moyo wako kwa kuwa ni chemchemi inayosafisha moyo wako na kukupa uzima wa milele. Linda moyo,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo mwanadamu.
linda moyo uyalindayo wewe,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo mwanadamu, maana ndiko zitokako
linda moyo wako uyalindayo mana chemchemi,
chemchemi za uzima, maana ndiko zitokako
mana chem, sikio lako,
chemchemi za uzima. Sikio lako lijazwe na maneno ya hekima, macho yako yapendezwe na utakatifu.
macho yako,
Sikio lako lijazwe na maneno ya hekima, macho yako yapendezwe na utakatifu.
sikio lako, macho yako,
Kumwangalia msichana. Yusufu hakulipiza kisasi kwa ndugu zake waliotaka kumuua Yusufu. Zakayo kamwambia Yesu, narudisha mara nne mali niliyochukua kwa hila. Zakayo kamwambia Yesu, narudisha mara nne mali niliyochukua kwa hila.
Moyo wangu, e moyo, e moyo, moyo wangu, wewe moyo, baki na Yesu.
Usiangalie mambo ya dunia, mtegemee Yesu. Moyo usichoke, moyo tulia kwa Yesu. Moyo, moyo, chukua kila kitu, baki na Yesu. Moyo, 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 milele na Yesu. Usiangalie mambo ya dunia, muangalie Yesu. Ng'ang'ana na Yesu moyo, kwa Yesu kuna utulivu. Ng'ang'ana na Yesu moyo, kwa Yesu kuna amani. Ng'ang'ana na Yesu moyo, kwa Yesu kuna furaha.
Kuhubiri, nasimama kusoma neno bila kulitafsiri, halafu mwalimu Yohana atatoa historia fupi. Amina. Haleluya. Amen. Wakorinto wa kwanza 15. Ikiwa una Biblia unafungua pamoja nami. Ninasoma mstari wa 50. Biblia inasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu. Haleluya, amina. Nasi tutabadilika, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Amina. Mwalimu, karibu. Sikia historia ama wasifu mfupi. Amen. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Nitasoma historia fupi ya marehemu. Historia fupi ya marehemu Happiness Venus Mpomele. Kuzaliwa. Marehemu Happiness Mpomele alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 1983. Mahali alipozaliwa. Marehemu Happiness Mpomele alizaliwa katika kijiji cha Heru Juu, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Elimu. Marehemu Happiness Mpomele alisoma shule ya msingi Tulieni iliyopo kijiji cha Heru Juu, wilaya ya Kasulu kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 1998 alipohitimu masomo yake ya shule ya msingi. Baada ya hapo alijiunga na mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ikiwa ni pamoja na ushonaji wa nguo. Ndoa. Marehemu Happiness Mpomele alifunga ndoa na Bwana Dismas Gervas Ngwebe mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2021 katika kanisa la PMC Boko, Dar es Salaam. Kazi. Marehemu Happiness Mpomele alikuwa akijishughulisha na biashara ndogo ndogo pamoja na ushonaji wa nguo enzi za uhai wake. Uzazi. Marehemu Happiness Mpomele alijaliwa kupata watoto watatu, kati yao wa kiume wawili na mtoto wa kike mmoja, na wote wako hai. Ugonjwa. Marehemu Happiness Mpomele aliugua ugonjwa wa shinikizo la chini la damu, pressure ya kushuka kuanzia tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2025 alipopelekwa hospitali ya wilaya ya Kinondoni Mabwepande, ambapo aliuguzwa kwa siku 5 mpaka alipopata nafuu na kuruhusiwa kurudi nyumbani tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2025. Ilipofika siku ya Jumanne majira ya saa 7 usiku, hali yake ilibadilika ghafla, akarudishwa tena hospitali ya wilaya Kinondoni Mabwepande ambapo aliendelea kupata huduma za matibabu. Baada ya vipimo ilibainika kuwa mtoto aliyekuwa tumboni alikuwa ameshapoteza maisha. Hivyo kafanyika upasuaji ili kuokoa maisha ya mama. Lakini sivyo bahati, baada ya upasuaji ule mama naye alipoteza maisha saa 3 asubuhi siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025. Hitimisho. Marehemu Happiness Mpomele ameacha mgane na watoto watatu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Amina.
Ninasoma neno la Mungu kutoka Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Nitasoma kuanzia mstari wa 7 hata ule wa 13. Neno la Mungu linasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Mgeukie jirani yako, mpe mkono, mwambie jiweke tayari. Rudia tena, mwambie jiweke tayari. Mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'ayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Mstari wa 13.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya kwa damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Mungu uliye hai, jina lako ni Adonai, wewe ni El Gibo, na hii ni sauti yako. Mimi ni mjoli wako. Kwa jina la Yesu, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, wasikizishe sauti yako na neno lako. Watu hawa tumekusanyika Yehova, tukiwa na huzuni katika mwili juu ya Happy mtumishi wako ambaye amelala mauti. Malaika wanashangilia kwa kuwa amekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba Yehova, milango ya ufahamu ifunguliwe kwa kila nafsi inayosikia sauti hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye ufufuo utafufua kila aliye hai katika nyama, lakini amekufa katika dhambi. Ninanena kwa nguvu na uweza wa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Oh, aliye mtakatifu aseme amina, amina, amina. Sema haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ardhi ya Boko lisikie neno la Bwana, anga la Boko lisikie neno la Bwana, Bunju na Tegeta lisikie neno la uzima. Haleluya. Wangapi wako tayari kujiweka tayari? Uko tayari kujiweka tayari? Sema Yesu anarudi. Nataka niseme na wewe juu ya maisha chini ya jua. Nataka niseme na wewe ya kwamba dunia haijapata kumwona mtu aliyezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa na nguvu na ambaye huwezi kumwelezea kwa maneno ya mwanadamu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni Mungu hata kama dunia nzima itapinga. Yeye ni mwana wa Mungu aliyekuwako, aliyoko na atakayekuja. Kupinga kwa mwanadamu, yellow or white, haibadilishi ukweli huu. Yeye anaitwa Bwana harusi wa kanisa. Amina. Yohana anaandika na sura hii ya 19, mazingira yake, muktadha wake ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kila anayekwenda kwenye ibada ya ndoa, anayekwenda kwenye ibada ama sherehe ya harusi, anakwenda kumwangalia bibi harusi. Sijui wewe, lakini hata mimi huwa ninakwenda kuangalia jinsi anavyomelemeta, jinsi alivyopambwa, jinsi anavyotabasamu. Haleluya. Katika ulimwengu wa damu na nyama, mavazi yake yanaonyesha ama yanawakilisha utakatifu. Uliwahi kuona bibi harusi amevaa nguo nyeusi? Hakuna anayevaa shera nyeusi akiwa bibi harusi. Mungu ni mtakatifu na wote wanaomwabudu lazima wawe watakatifu. Ndivyo alivyomwambia Musa. Mwangalie ndugu yako, hilo vazi alilovaa ni vazi gani? Mwambie moja la kijani, mwingine jekundu, mwingine jeusi. Ninaongea kwa habari ya vazi la kiroho. Haleluya. Na Biblia inatoa tafsiri, inasema hilo vazi ni vazi la matendo Wasiokuwa na dhambi. Wachawi hawaitwi bibi harusi. Wasengenyaji hawaitwi bibi harusi. Wazushe sio bibi harusi wa Yesu. Wasemao uongo sio bibi harusi wa Yesu. Haleluya. Lakini sikia, harusi hii ya mwanakondoo itatokea wakati Yesu anarudi mara ya pili. Kwa hivi bibi harusi lazima ajitayarishe, maana kabla ya Yesu kurudi mara ya pili atakuja kumchukua bibi harusi. Amina. Atarudi kumchukua bibi harusi, na dalili zote zinaonekana na dalili zote zipo. Labda nikupe tu kidogo, nitoke nje ya Biblia, yale ambayo ukiyasoma huyapati kwenye Biblia. Lakini dalili kubwa iliyoko sasa inayotokea ni vita. Sema vita. Na hiyo vita sio ya Urusi na Ukraine. Hiyo vita sio ya Tanzania na Afrika Kusini. Hiyo vita sio ya Amerika na Iraq. Hiyo vita ni vita inayohusu Israel. Haleluya. Hiyo vita inahusu kumiliki ardhi ya Gaza. Ndio maana vita inayoendelea Putin hawezi kuisimamisha kati ya Palestina na Israel ama Wayahudi. Trump na nguvu zake zote hawezi, wala hakuna rais atakayetawala akaweza kuifanya vita hiyo isiendelee, kwa kuwa mahali pale Gaza kuna mlima Moria. Ni mahala ambako Ibrahim alimtoa Isaka, na badala ya Isaka Bwana akampa kondoo. Kwenye ardhi ile ni mahali ambako Ibrahimu alijenga madhabahu, na Yakobo katika Mwanzo 28 anakwenda anapaita mahali pale Beteli, na akaweka jiwe akasema mahali hapa ni mlango wa Mungu. Mahali pale ndiko lilikojengwa hekalu la Yerusalemu la kwanza. Alijenga Sulemani, akaja akajenga Zerubabel, hata Herode akaliwekea nakshi. Lakini sasa hivi mahali hapo hapana hekalu. Mahali hapo pana majengo mengine. Israeli wanachokipigania ni mahala pale patakatifu. Yaani ukisoma Biblia pale pameandikwa patakatifu pa patakatifu, palijengwa juu ya lile jiwe ambalo Yakobo alilalia. Na mahali hapo kuna nyumba inaitwa Dome of the Rock. And that rock ni ile ya Yakobo. Haleluya. Lazima Israeli wapige, lazima waondoe watu pale. Hakuna atakayewazuia, na ndivyo inavyoendelea. Kwa hivyo hii ni dalili, kwa kuwa lazima hekalu la Yerusalemu lijengwe tena mahali pale pale. Yesu atarudi, na kabla hajalinyakua kanisa lazima hekalu lijengwe. Unapoona vita inaendelea Israeli, kaza mwendo, jiweke tayari, kwa kuwa kufumba na kufumbua, anayekuja atakuja, wala hatakawia. Ibrahimu hatakuja, Musa hatakuja, Muhammad hatarudi, Buddha hatarudi, Wabahai hatarudi, Yellow White, hakuna atakayerudi. Haleluya, haleluya. Korani sura ya 63 inasema Yesu ndiye atakayerudi. Kwa hivyo wale ambao ni wenzetu wa Korani, nina habari njema kwao ya kwamba atakayerudi ni Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kuwa ni yeye aliyeumba ulimwengu, ni yeye aliyeumba Wajapani, akaumba Wagogo, akawaumba Wasukuma, wanene wanene, wafupi wafupi. Lakini hataweza kuivumilia dhambi, hawezi. Anataka kuja kulinyakua kanisa lililo takatifu kama bibi harusi. Haleluya. Unajua, ole wangu nisipoihubiri Injili. Wakati mwingine wanasema, unajua askofu, unajua kuna wakati unatamka maneno fulani, sasa si unaongea kuhusu dini nyingine. Sasa mimi sihubiri dini, mimi namhubiri Yesu. Haleluya. Wanamsoma Ameandikwa kwenye Korani zaidi alivyoandikwa Muhammad. Did you know that? Ameandikwa kwenye kitabu cha Buddha na Hinduism kuliko yeyote wanayemwamini Bahai ama Hindu. Na unajua yeye alikuwepo kabla misingi ya dunia haijaumbwa. Ninanena okoka, imeandikwa asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Sikiliza nikwambie, utatenda matendo mema, utawatunza wajane, utawapa watu misaada, hautatenda dhambi, utajizuia usiwe mrozi, utajizuia usipige ramori, utasema mimi sio mvuta bangi wala mimi sio kahaba, lakini dhambi yako ni kutokumwamini Yesu. Usijifariji. Sala tano hazitahesabiwa sala tano, hazitahesabiwa sala tatu. Sikiliza, kama jina lako halijaandikwa katika kitabu cha mwana kondoo aliyenituma zilakulie. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa kuwa kabla Mungu hajaniita niwe na ubiri injili yake, alinichonga, alinitayarisha, alinionyesha dunia, akanipa elimu, akanipa kila kitu, akanipa na mke mzuri, akaniambia sasa ninakutuma mashine yangu, wewe ni rungu langu na silaha yangu ya maangamizi. Kwa kuwa wenye elimu ya dunia hii wanajifanya wana elimu, kwa hivyo akisimama anasema okay, una vyeti, toa na mimi natoa cha kwanza, toa cha pili, cha pili, toa cha tatu, cha tatu, ne degree gani? Ya nne, toa. Sasa unaniambia nini? Mimi sijawahi kuona furaha, amani na raha nje ya Yesu Kristo. Sijawahi. Sikiliza, hata kama una nyumba ghorofa 10, lala ghorofa ya 9, hutakuwa na amani kama we ni mlevi.
Sisi ni silaha ya Yehova. Kuvunja tunavunja, kuangusha tunaangusha, na wakitufuata kuna moto unatoka katika vinywa vyetu, wanaanguka, wanasahaulika wao.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa sababu Yesu alisema, mimi sisemi usizini, nachosema ni hivi, mwanaume yeyote anayemwangalia mwanamke kwa macho ya kutamani amekwisha zini naye moyoni. Kwa hivyo kuna roho ya uzinzi imemwagwa kwa wanadamu, ikatae.
Sasa mimi niliwahi kusema na leo nasema, labda tuanze maombi na hawa watumishi wanisaidie. Mimi na mmoja wa mtoto wangu awe rais. Na awe rais wa kabila, nitamwapisha. Yaani wakati huo anaweka sheria, wanawake tu wote wanaopita na suruali ndani.
Hakuna haki za binadamu wala haki za wanyama, kwa kuwa wanaosema haki za binadamu ni mashoga. Wanaosema haki za binadamu ni watu, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Nani awasikilize? No, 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 no. Sikiliza nikwambie, hata kama utabaki peke yako, simama katika neno. Usifuate makutano kutenda dhambi, usifuate makutano kutenda dhambi, usiabudu sanamu.
Waroma wenzetu wamesoma mpaka uwe padri bwana. Pombe ni dhambi. Kwa nini mtu anakula chakula? Mtu anakula chakula ili ashibe. Yeyote anayekunywa pombe anataka kulewa na haribu akili. Hiyo ndio nia. Biblia inasema katika Ufunuo 20 11 mpaka 15
ya kwamba akawaona wafu wakubwa wamesimama mbele ya kiti na vitabu vikafunguliwa na kitabu cha
uzima. Sikia, hivyo vitabu, kimoja ni kitabu cha mawazo, cha pili kitabu cha maneno, cha tatu kitabu cha maneno ya siri, na cha nne kitabu cha matendo yako. Yaani ikiwa unawaza uzinzi, inaandikwa.
Maneno unayoyatamka.
Yaani ikiwa hapo ulipo mimi nahubiri alafu umechoma unasema ili askofu nalo lione imeshaandikwa.
Haleluya. Atakalo linena mwanadamu atalitolea nini? Hesabu. Na hata ukitoka hapo ukawakusanya mapadi, ukawakusanya mashehe, maalimu, sijui watu gani, maaskofu, mkaweka kikao. Mhubiri 14, yani mstari wa mwisho wa kitabu cha Mhubiri. Mstari wa kitabu cha utasoma baadaye. Biblia inasema Bwana ataleta kweupe kila neno lililoongewa kwenye vikao vya siri. Hata kama hakutumika kukua, lakini kama alikuwa kwenye kikao cha wauaji, jina lake lipo. Angalia nini unafikiri, maneno gani unatamka kwa watu, vikao gani unakusanyika. Unajua, unaweza kuwa unaimba kwaya, unasema wewe ni mhubiri, unasema wewe ni mzee wa kanisa, wewe unatoa sadaka sana, unaingia tu na kutoka kanisani, lakini wewe ndio unatukana watu sirini. Unamfuata unasema karibu karibu, lakini moyoni unasema ungejua ninavyokuchukia. Unamfuata unamshika mkono unacheka, ukigeuka unatema mate. Wewe sio bibi harusi, utakufa, hutaenda kwa Bwana. Sikiliza, tafuta fedha, hata sisi tunazitafuta. Yesu moyoni, fedha. Kwenye wallet kuna hela. Tunatafuta hela tuhubiri Injili, tufanye mikutano ya Injili. Haleluya. Na ukipewa V8 VX umepewa ili uende Songea Peramiho ukahubiri Injili. Yaani hivi vitu vyote ni vya kawaida, vyote vya kawaida. Usivitafute ukamtenda Mungu dhambi. Haleluya. Chochote ulicho nacho ni cha kawaida. Natamani mngekuwa mnafahamu maisha yangu na mjue jinsi nilivyo, kwamba kila kitu ni cha kawaida. Unajiona ni mzuri, ni mwanamke, una mzuri Cleopatra, unamzidi Malkia Wakushi. Wapo wazuri wameandikwa kwenye Biblia. Mtu akiandikwa ni mzuri kwenye Biblia, wote ajifananisha. Ukipita tu hapo magengeni, ukisema unafikiri ndio. No. Huo uzuri ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Usifanye mwili wako kuwa dangulo. Usifanye mwili wako uguswe na kila mwanaume. Kuna roho za uchafu. Sikiliza nikwambie, sio tu ni dhambi, lakini shetani anatumia uzinzi kuchukua nyota, kuharibu kalama, kuleta laana, kuleta mikosi. Yaani hapa kuna mtu ameshachukua laana za watu 80. Mnamwona hasikii, haongei, afanye nini? Alishabeba, zinamsumbua. Sema ngoa. Ngoa. Kwa damu ya Yesu. Ila sio wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, jamani, tuna muda mchache tu tutakwenda. Lakini nataka niseme kwamba kila unachokitenda kinaandikwa. Usiwe na kiburi, uwe mnyenyekevu. Hata ungekuwa rais wa nchi, ukifa huna mahala pa kuwapeleka watu wala mtu hata mmoja. Hata wewe mwenyewe huna pa kujipeleka. Ni Yesu. Amina. Kwenye hivi vitabu kuna mtu itatokea. Justin ni Malamia. Kwenye kitabu cha maneno yupo. Kwenye kitabu cha waongo yupo. Sasa anashindwa pa kwenda. Anaitwa kwenye wazinzi, ameshaitwa kwenye waongo. Anaitwa kwenye uzushi, ameshaitwa kwa wachawi. Mungu mwenye haki ataleta ushahidi. Huu ushahidi sio ya kwamba utakuwa na wakili, hakuna wakili. Itakuwa kama television hivi, unaambiwa wewe ni mzinzi, alafu wanapita wanaume wote wanaosema yee, wanawake wote wanapita, wale wote ndio waloga wakafa, wanaambiwa uliroga huyu lakini yeye yuko kwa Yesu, uliua huyu yeye yuko kwa Yesu. Si kweli ulio? Ndio, ndio, nisamehe. Haleluya. Chochote unachokifanya kitakuwa ni ushahidi. Hata kama umekwenda kuiba mihogo kwenye shamba la mtu, mimi nakwambia hiyo picha ya mihogo na shamba utaiona. Atakuuliza, mimi ni chakula cha uzima, mimi ni mkate wa uzima. Uliniomba chakula nikakosa kukupa chakula, Haleluya. Wako watu wanaotafuta ufalme tena, na mwaka huu ni uchaguzi, lakini ufalme hata makanisani anamzushia mtu uongo ili yeye aende juu, anatafuta kumuua mtu ili yeye aende juu. Sikiliza nikwambie, inuka kwa sababu Yesu anakuinua. Usimshushe mtu wewe upande, hiyo ni laana. Acha wenye neema yao waende, sema tunakwenda. Acha wenye mafuta yao wasonge mbele, sema tunasonga mbele. Haleluya, haleluya. Nami ninasema wanaokudharau, wanaokutukana, wanaokuzusha uongo, wanaokutafuta, achana nao. Una kazi ya kufanya kuhubiri Injili, una kazi ya kufanya kumtangaza Yesu. Acha wapoteze muda, lakini wewe endelea na Yesu wako. Wewe ni bibi harusi, endelea kujitayarisha, kujitakasa kwa damu ya mwana kondoo na vazi lako takatifu. Endelea, endelea kwa jina la Yesu. Haleluya. Hauna muda wa kupoteza. Kwani tulijua angekuwa amelala? Tulijua. Kabla sijasafiri nilienda kule. Baba, hapana, wanalazimisha nifanye kitu ambacho sitaki, nisaidie kuomba. Sawa. Daktari akasema utarudi tarehe 19 leo, nitakuita 22, nitakuita. Nani alijua? Inawezekana wewe kesho tutakusanyika. Amina. Lakini nataka niwaambie nina miaka mingi sana ya kuhubiri Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanataka kumwona Yesu? Kama unataka kumwacha Yesu, acha dini yako. Islam haitakupeleka mbinguni. Roman Catholic haitakupeleka mbinguni. PMC haitakupeleka mbinguni. PCCT haitakupeleka mbinguni. Dhehebu la Neema haitakupeleka mbinguni. Bahai na kila kitu unachokijua, KKKT haitakupeleka mbinguni. Mfuate Yesu, haleluya. Yeye ni Bwana mabwana. Katika mstari wa 11 wa Ufunuo 19, Biblia inasema Yohana akaona mtu aliyepanda farasi mweupe, haleluya, anashuka, sema Yesu anarudi. Jina lake ni mwaminifu na wa kweli, atashuka kufanya vita. Siku za mwisho ni za hatari. Roho ya shetani imemwagwa, roho ya uongo imemwagwa, manabii wa uongo wanafanya ishara za uongo. Mpe mkono jirani yako, mwambie usile keki ya upako. Mpe, mbona hujampa? Mwambie ni uchawi tu. Mwambie usitumie sabuni ya upako, unavaa vazi la kuzimu. Haleluya! Kama unataka kuona muujiza utaona hata leo, lakini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema alikutana na kipofu, akatema mate chini, akachanganya tope. Katika Yohana 9 akamwambia osha, kanawe, Siloamu. Lakini katika Marko 10:45 Bartimayo, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unataka kuwa mzima? Unataka nikufanyie nini? Hakutema mate, hakumwambia kanawe. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mhubiri anakuambia anakupa dawa kama Panado, ni mganga. Yaani kila siku yeye tiba yake ni Panado, ni Panado. Huo ni uchawi. Anaongozwa na Roho Mtakatifu leo anasema kwa jina la Yesu simama uende. Haleluya. Anaongozwa na Roho Mtakatifu anaweza kwenda akaombea maji akasema kunywa, hatarudia tena. Roho Mtakatifu atamuongoza tena kwa jambo jingine. Ninajua wanadamu tuna shida, tunataka fedha, tunataka kufanikiwa, tuna magonjwa, tunataka kupona. Lakini sikiliza, ukienda kwenye madhabahu na kutoa sadaka, tayari umejiungamanisha na kuzimu. Unahitaji rehema kuokolewa. Ninanena neno la Mungu, wala siwaogopi, maana wananijua, wamenitafuta katika ulimwengu wa roho, wamenikosa. Wakiangalia kwenye rada zao. Ndio, ndio. Sifi kwa moto mpaka nitimize kusudi la Bwana. Unajua aliyeandika Yohana, na kwenda kumaliza. Amen. Mtume Yohana, kwa nini alienda Patmo? Alikuwa anapiga injili. Kaisari Domitian mwaka 990 na mwaka 95 baada ya Yesu kupaa akamfunga Patmo. Lakini kabla ya kumfunga alichukua pipa la mafuta.
Wale Waha wanajua wanavyokamua ngazi, si ndio? Mawese. Kwa hivi jaza pipa lote mawese, alafu yachemke yawe kambili, alafu mchukue mtu mmoja, si ndio? Theolojia nasema ni wako madaktari hao. Akaweka Yohana, dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu, saa moja wakamtoa. Biblia inasema hata nywele haikungua. Kaisari Domitian akasema haitoshi, akasema mkamate. Wakatengeneza madhabahu, wakakata miti, wakaweka majani na mafuta na nini, yeye yuko chini, wakachoma moto, moto ukawaka. Dakika ya kwanza, ya pili, ni saa nzima, moto umeisha, amekuwa majivu, mwanaume akanyanyuka. Ninamnena Yesu, yeye aliye uzima na nguvu. Wachawi hawatakuona, waangaji hawatakuona, wala uchawi wao, wala tunguri zao. Haleluya, haleluya. Na wewe ambaye nikikukagua unailizi leo, kesho ya sema ungua, ungua, ungua. Kiunoni ungua, mabegani ungua, tumboni ungua, moto, moto, moto. Wakampeleka Patmo. Huko Patmo wabaya wake. Baada ya muda, maana Patmo wakati ule haikaliwi na watu, kakisiwa. Kama unakwenda Zanzibar hivi, kuna sehemu, kuna kabla kufika Zanzibar, kuna karidi fulani, huwezi kujua kama watu wanaishi. Wakampeleka hapo, baridi chini ya centigrade 0. Unajua hapa ikibadilika nyuzi joto 5 tu, kuna watu watashindwa kuvumilia, hawataweza. Iko negative, ili afe kwa nguvu ya asili ya Mungu. Sikiliza nikwambie, baada ya kama miezi 6 wakatuma watu wakaenda. Walipoenda wakamkuta Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yesu Kristo. Tazama naja upesi. Haleluya. Jamaa akashangaa, anaandika, yuko hai. Wale jamaa wakakata mkono wa kulia. Sikia, ili asiendelee kuandika hiki kitabu cha Ufunuo. Wampelekee Kaisari Domitian ya kwamba yule uliyetaka afe hafi, amegoma kufa. Sema nagoma kufa. Wakampelekea mkono Kaisari Domitian. Haleluya. Wakaufikisha kwa Kaisari. Halafu walipoondoka tu, Yesu akaanza kuotesha mkono mwingine. Akaanza kuotesha mkono mwingine. Sema nao watapigana nami, lakini hawatanishinda. Hey. Mungu akamrejeshea Yohana mkono, mkono ukaota. Ogopa sana wapakwa mafuta wa Mungu, sio wenzako. Sio wenzako. Ukidhani una fedha kuwazidi, wana kitu ambacho wewe huna na hakuna yeyote aliye nacho. Hawa sio wa kuchezea. Kama una magari 10 yanatembelea baskeli, mwache atembee na baskeli. Kwa kuwa Bwana anataka utamheshimu, kwa kuwa atafanya kitu ambacho wewe huwezi kufanya. Haleluya. Hakuweza kumzuia Yohana kuandika, na akaandika akasema katika sura ya 22 ya kwamba waovu wazidi kuwa, watakatifu wazidi. Wewe unaendelea kuua, endelea kuua, utamwona Yesu na mjibu. Yeye unaozusha na kusema uongo, waendelea na kiburi chako. Wewe unaona mtu wa kwanza anafukuza, huyu hajui kupiga filamu. Wa pili, oh, nimeona alikuwa na umbo zuri sana, limekuwa linene. Mtu wa tatu napeleka hivi. Mimi nakwambia iko nafasi ya kutubu, iko nafasi ya kurejea. Watakatifu wazidi kutakaswa, wala hata kama ungepewa dunia nzima usikubali. Wapi watu wanapewa fedha kusema uongo? Haleluya. Yuko mtu amepewa fedha, ngoja mshuhuda wangu mwenyewe anasema, wewe si ulikuwa kuzimu, nenda kaseme uongo juu ya mtumishi wa Mungu ya kwamba naye huwa anakuja kuzimu. Mchukue kabisa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho umeshinda kuua, unakuja kwenye nyumba yangu. Wakija kwenye nyumba yangu, malaika wa Bwana, jeshi la Mikaeli wanaweza, nyewe mnaenda wapi? Sema basi tumekosea, sio hapo, tunaenda mlango wa 3. Ndio akasema sasa ngoja tutafute mambo mengine. Nami nasema watumishi wa Mungu, kila litakaloinuka usitoke kwenye mstari. Usitoke kwenye mstari, hubiri Injili. Yesu atakutunza.
Msichana, tunakwenda kwenye umilele na naomba usimame pale ulipo. Usimwogope mtu yeyote, hata akiwa rais wa nchi.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.